Wa mwanamke katika jamii. Tutaenda kuomba kila mama, kila mwanamke na uzao wake ufunguke. Mama akipona, mwanamke akipona, familia imepona. Mwanamke akifunguliwa, uzao umefunguliwa. Haleluya. Mungu akitaka kufanya jambo lolote kubwa zito katika dunia, huwaga anamtumia mwanamke. Alipotaka kumkamilisha Adam, alimleta mwanamke. Alipotaka kumleta Yesu Kristo, alimtumia mwanamke. Na hata nchi yetu ilipokuwa kwenye taharuki, alimuinua mwanamke. Nataka tukaombe. Watu wote tutaomba kwa pamoja. Ombi la kwanza, waponye akina mama wote. Watu hawa muhimu, Mungu kawainue. Zidi kuwatumia kwenye nafasi ya familia, nafasi ya kanisa, nafasi ya nchi. Watumie kwa namna ya utofauti. Tutaomba pamoja. Sema Bwana Yesu. Uwanja mzima tumekuja kuomba. Sema Bwana Yesu. Jioni ya leo, taifa la Tanzania, Watanzania wote, kanisa la Tanzania,
Jioni ya leo, taifa la Tanzania, Watanzania wote,
Kanisa la Tanzania,
tunapatana kwa pamoja kuiombea nchi yetu.
Tunapatana kwa pamoja Kuiombea nchi yetu.
Tunamuinua mwanamke, tunawainua kina mama, Ee Bwana Yesu, neno lako takatifu linasema,
Tunamuinua mwanamke, tunawainua kina mama. Ee Bwana Yesu, jina lako takatifu linasema,
mwanamke ni kiumbe dhaifu, na sisi tunafahamu, kila aliye dhaifu anapiganiwa na Mungu.
mwanamke ni kiumbe dhaifu, na sisi tunafahamu kila aliye dhaifu Anapiganiwa na Mungu.
Ukipigana na mama, unapigana na Mungu mwenyewe.
Ukipigana na mama, Unapigana na Mungu mwenyewe.
Jioni ya leo, tunawainua wanawake wote.
Jioni ya leo, Tunawainua wanawake wote.
Baba, tunaomba watumie kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya taifa, Baba, watumie kina mama, ponya familia zao, ponya uchumi wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa baba yetu, ukimponya mama, umeiponya familia, katika jina la Yesu, Amen.
Baba, tunaomba watumie kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya taifa. Baba, watumie kina mama, ponya familia zao, ponya uchumi wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama wa baba yetu, ukimponya mama, umeiponya familia, katika jina la Yesu. Amen.
Inua mikono yako juu. Tunaenda kuombea taifa letu katika ardhi. Tunaposema ardhi, tunazungumzia, tunaposema nchi, asilimia kubwa tunazungumzia ardhi. Na tunapoenda kuomba, nataka tuungane wote kwa pamoja. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, wataomba, watatubu, nitasikia kutoka mbinguni na nitawasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Ardhi lazima ipone na ardhi lazima ituzalie baraka Tanzania. Na tunapoponya ardhi hii, mpaka ardhi ya nyumbani kwako inapokea uponyaji. Binadamu huwezi kumtenganisha na ardhi. Ardhi ikibarikiwa ndiyo inayotuzalia mafanikio. Mungu alimwambia Adamu, kwa sababu umekosea, ardhi imelaaniwa. Sio wewe, ardhi. Leo tunasema ardhi ya Tanzania tunaibariki tukiwa pamoja hapa.
Amen.
Tushikane mikono kila mmoja na mwenzie kwa umoja kwa ajili ya taifa. Tuinue mikono yetu juu, wote tulio kila mahali. Sema kwa imani kabisa, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Tunakomboa ardhi ya Tanzania.
Tunakomboa ardhi ya Tanzania.
Tunaibariki.
Tunaibariki.
Tunaomba rehema.
Tunaomba
yote tuliyokosa.
Kwa makosa yote tuliyokosa.
Tunaomba rehema.
Tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu Na ardhi yetu.
kwa ajili ya taifa letu, na ardhi yetu. Tunaomba rehema.
Tunaomba rehema Kwa ajili ya bahari yetu.
kwa ajili ya bahari yetu. Kila mahali tulipokosea.
Kila mahali tulipokosea.
Kila mahali tulipokosea.
Kila mahali tulipokosea.
Na kila mahali tulipotegemea nguvu za adui.
Kila mahali tulipotegemea nguvu za adui.
Badala ya kutegemea nguvu zako Mungu.
Badala ya kutegemea nguvu zako Mungu.
Tunaomba uturehemu.
Tunaomba uturehemu.
Kila damu za makafara yoyote yaliyowahi kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania, leo tunasimama kama watumishi wako, tunaomba rehema.
Kila damu za makafara yoyote yaliyowahi kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania, leo tunasimama kama watumishi wako, tunaomba rehema.
Kwa dakika hii omba rehema kwa ajili ya taifa.
Baba, tunakuja mbele zako mfalme wa amani, tunaomba rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.
Paza sauti yako, paza sauti yako pale ulipo,
Tunaomba rehema e Bwana.
omba rehema mbele za Mungu kwa sekunde hizi. Katika jina la Yesu tuseme amen. Sema Baba, tunaomba uponyaji wa ardhi ya Tanzania.
Uponyaji ya Tanzania tunaibariki,
Tunaibariki, tunavunja madhabahu za giza katika ardhi yetu ya Tanzania.
tunavunja madhabahu katika ardhi ya Tanzania, tunavunja madhabahu katika ardhi ya
Tunavunja madhabahu za adui katika ardhi yote ya Tanzania, popote ilipo tunaisimamia leo.
popote, tunaisimamia leo katika ardhi,
Katika ardhi hii tunavunja kila madhabahu zilizo za giza.
tunavunja kila
Kila mmoja kwa imani vunja. Tunaposema maombi ya taifa, vunja madhabahu yoyote ya adui, madhabahu yoyote ya uharibifu juu ya taifa hili, juu ya ardhi hii.
Hallelujah.
Vunja kila madhabahu baharini, ardhini, katika jina. Sema Baba, tunainua sasa ardhi, tunaomba uibariki, tunaomba uiponye, tunaomba taifa letu, ardhi ikazae mafanikio, ikaachilie amani, ikazae utajiri ulio faida kwa Watanzania.
Ikaachilia amani, ikazae utajiri wenye faida.
Paza sauti, ombea ardhi. Omba, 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 omba. Toa sauti, toa sauti.
ardhi
Pray, pray, pray. Omba kila mahali ulipo, kila mtumishi popote ulipo, kila mtu popote ulipo, unayesikiliza kwenye TV, kwenye redio, toa sauti yako.
bariki ardhi ya tunabariki tunabariki kwa Tanzania jina
Kila TV iliyo live, inua sauti kwa ajili ya taifa
la Yesu.
katika jina. Sema asante Yesu, tunaamini taifa letu limepona, rais wetu umembariki na viongozi wote umewabariki, waziri mkuu wetu, naibu wake, makamu wa rais na viongozi wote, mkuu wa mkoa, umebariki maisha yao, na ardhi hii itawapigania katika jina la Yesu. Shukuru Mungu pale ulipo, paza sauti ya shukrani.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tunajua wote ardhi Mungu alitupa kwa ajili ya ustawi wa nchi, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kila kitu. Lakini wengine tukaibadilisha, ndugu mgeni rasmi, kuanza kuipa damu, kufanya makafara, uchawi, ushirikina, umomonyoko wa maadili. Leo inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo palifanyika uchawi kunifunga mimi na kizazi changu, tunapoelekea uchaguzi, yeyote yule, iwe ni mtu wa kawaida au mganga wa kienyeji au mpiga ramli au mtoa kafara, sadaka za damu, sema kwa jina la Yesu, ninabatilisha kila waganga wa kienyeji, washirikina, nguvu za giza. Sema katika mwaka huu wa uchaguzi, Bwana Yesu, wewe ndiye uwe kiongozi na mtawala wa uchaguzi huu. Sema tunamuinua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, weka nguvu ndani yake. Tunainua watoto wa Kitanzania, mabinti wa Kitanzania. Sema tunakataa kila tabia mbaya, kila tabia mbaya, kila nguvu za giza, kila roho yoyote inayowafanya watoto wetu wawe mashoga, Wawe kwenye roho za kusagana, uvutaji bangi, ulevi, madawa ya kulevya, sema moto. Sema roho yoyote kutoka kuzimu inayoingia kwenye taifa letu kuvuruga kizazi cha kesho, sema teketea. Ombea watoto wako, haribu nguvu za giza. Kila roho yoyote inayoleta matatizo, kila roho yoyote ambayo wengine wanaenda kwa waganga, leo jina la Yesu limekuwa la kawaida. Jina la Yesu limekuwa kama halina nguvu. Kila tabia za uovu, ushoga, nguvu za giza, kusagana, ulevi, nguvu za umalaya, mabaya yote, madanguro, kujiuza, sema moto. Sema taifa hili tunalikomboa kwa damu ya Yesu. Sema mwaka huu wa uchaguzi, wangapi wako tayari? Sema mwana yeyote aliye mchawi, aliye mke au mume, sema teketea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Pigie Yesu makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu kama nchi yetu haitakuwa na amani kwenye eneo la ndoa na mahusiano, hakutakuwa na ustawi kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye Mwanzo 2 mstari wa 24 ya kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke na wanataka waambatane kama mke na mume. Bwana asifiwe. Lakini anasema pia kwenye Mwanzo 1 mstari wa 27 na 28 ya kwamba alipowaumba alikusudia waongezeke. Kwa hiyo usiku wa leo ndani ya nchi ya Tanzania nataka tukubaliane ya kwamba hatutakuwa na ndoa zenye mafarakano tena, hatutakuwa na mahusiano yenye mafarakano tena, hatutakuwa na divorce tena. Chochote kinacholeta utengano usiku wa leo tunakishusha chini. Tunaombea ndoa kuanzia level ya juu kabisa ya taifa mpaka kwenye level zetu. Tunatangaza ndoa zitakaa salama. Na Malaki 2 inasema ya kwamba yeye ni Mungu anayechukia kuachana. Kwa hiyo usiku wa leo tutaenda kukemea roho yoyote inayosababisha watu waachane, roho yoyote inayoleta matatizo ndani ya familia tunaipiga. Sema Baba, katika jina la Yesu. Inua mkono wako. Kama ni mwanamke simamia, sisi ndio tunaosimamia nyumba. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninasimama usiku wa leo nikitangaza kwamba ndani ya Tanzania hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uganga, hakutakuwa na ushirikina utakaochezea ndoa. Neno lako linasema umemuumba mtu mume na umemuumba mtu mke. Tunakataa ndoa za jinsia moja, tunakataa ndoa za mume na mume, tunakataa ndoa za mke na mke, tunakataa kutengana. Sema chochote ninachokijua, nisichokijua, kilichowekwa ndani ya nchi ya Tanzania na kinasababisha mahusiano ya feli, sema nakikata, sema nakikata. Kata chochote unachoona kinazuia hiyo ndoa. Baba, katika jina la Yesu tunakataa usiku wa leo kila ushirikina, kila maneno, kila ubaya uliotamkwa ndani ya nchi ya Tanzania ya kwamba tutasogea kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la mahusiano, katika jina la Yesu tunatangaza uzima kwenye ndoa, tunatangaza uzima kwenye mahusiano.
Haleluya.
Sema na mimi Baba, katika jina la Yesu, kila mazao ya ndoa yaliyotokea kama madhara ya kuachana, kila watoto, kila masingle father, kila masingle mother ambao wameishia njiani kwa sababu ya madhara ya ndoa, Baba, tunaomba rehema usiku wa leo.
Haleluya, haleluya.
Inua mkono, sema Baba, tunaomba rehema. Sema Baba, tunaomba rehema usiku wa leo, iponye Tanzania.
Waponye watoto walioathirika, waponye watoto walioumia, waponye watoto walioharibiwa. Nenda weka kizazi kwenye ulimwengu wa roho, mwambie Mungu, ponya watoto wetu, ponya familia zetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Rakabayanda brada bakataya. In the mighty name of Jesus. Baba, tunaleta watoto wa mitaani. Baba, tunaleta yatima. Baba, tunaleta walioathirika na madawa. Baba, tunaleta walioathirika na kila kitu. Tukiomba uisaidie nchi ya Tanzania. Tunajua katika sera, ipo sera inayohusu watoto. Nasi e Bwana, tunakusihi kwa ajili ya viongozi wetu.
Hallelujah.
Uendelee kuwatia nguvu, uendelee kuwasaidia, wasimamie maslahi ya watoto. Sema na mimi Baba, katika jina la Yesu. Asante, maana baada ya usiku wa leo, sema mimi Amoki, taja jina lako. Sema mimi Amoki, taja jina lako. Sema mimi Amoki, taja jina lako. Ndoa yangu haitaharibika. Ndoa ya familia yangu haitaharibika. Ndoa ya viongozi wangu haitaharibika. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Baba asante, maana utatusogeza.
Hallelujah.
Asante maana umeiponya Tanzania kwenye eneo la ndoa na mahusiano. Kwa jina la Yesu nisikie amina kubwa sana.
Amina.
Amen.
Tuinue mikono yetu juu. Miaka 60 iliyopita nchi yetu ya Tanzania iliungana ikawa kama mtu mmoja na ikamfukuza mkoloni nje ya mipaka ya taifa letu. Nimepewa kitengo cha kuombea umoja na mshikamano wa kitaifa. Kilichowafanya wazee wetu wawe wamoja wakiongozwa na baba wa taifa ilikuwa ni ajenda ya kitaifa ya kudai uhuru wa nchi yetu. Leo mama yetu Samia, Daktari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaongoza ajenda ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Hatutafikia maendeleo makubwa ambayo ni tamaa yetu tangu uhuru kama hatuwezi kuwa wamoja. Ndugu zangu wa Tanzania, wa bara na visiwani, amani ya nchi yetu ni tunu tuliopewa na Mwenyezi Mungu na haijaja bila sababu. Mungu ana maono ya kulibariki taifa letu la Tanzania na kutupa heshima katika ulimwengu huu wa kisasa. Tunapoinua mikono yetu juu, lazima nia zetu ziwe pamoja. Biblia inasema wakikusanyika watu zaidi ya mmoja lazima wapatane nia. Naomba tushikane mikono kuonyesha tuna nia moja.
Hallelujah.
Tuombe mshikamano na umoja wa kitaifa na tumwombee rais wetu anayesimamia ajenda ya maendeleo ya nchi yetu sasa. Wana wa Mungu, maombi yetu leo yana kibali kwa Mungu. Mungu anasikia maombi yetu. Kama tunataka maendeleo, tuinue mikono yetu tukiwa tumeshikana. Bwana Yesu, libarikiwe jina lako. Tunaungana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, na wewe umetupatia kiongozi ambaye ni mama. Ametukusanya Watanzania katika ndoto ya maridhiano, mshikamano na umoja na kuvumiliana. Ishara hii imethibitika leo, watu wenye dini, madhehebu tofauti na ambao hatukuwahi kusalimiana, kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, mbele ya waziri mkuu wa nchi yetu, tunaombea taifa letu. Asante kwa kulipa taifa letu thamani kiasi cha wote kwa wamoja. Mbariki mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpe heshima ya kuongoza taifa hili kwa furaha. Mpe moyo uliothabiti uliowahi kuweka ndani ya mama yetu Debora aliyewahi tutangulia. Mungu wetu mwema, nyota hii ya amani katika nchi yetu ambayo mwangaza wake umevuka mipaka ya Tanzania. Ni miaka 4 sasa tangu amechukua madaraka, hatujapata tishio lolote la amani kwenye mipaka yetu ya nchi. Nje ya nchi yetu, mataifa 8 tunaopakana nayo Wanamuita rais wetu mama. Asante kwa zawadi ya mama katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba utupe umoja huu unaoanza leo, uendelee kama chemichemi ya maji yasiyokauka, ili taifa letu lipate kustawi. Na ibariki Tanzania, na libariki taifa la Tanzania, na wabariki viongozi wa Tanzania.
Hallelujah.
Neema ya Kristo itawale Tanzania. Asante Jehova kwamba uchaguzi mkuu mwaka huu utakuwa wa amani. Akina Kola na wote wanaonuia mabaya na kupotosha umma wa Tanzania utawashusha chini, hawataweza kuligawa taifa la Tanzania. Asante katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Tukiwa bado katika neema ya maombi, nilipewa kipengele cha kuombea uzalendo, na mzalendo wa kwanza alikuwa ni Yesu Kristo. Katika kitabu cha Luka sura ya 20 na mstari wa 25, aliamuru waweze kulipa ushuru. Wewe kama mzalendo, mwambie Mungu, nisaidie niwe mzalendo wa kweli katika kuiendeleza nchi yako. Lakini pia katika kipengele cha pili, nitaomba uombe Mungu akupe neema ya kuwa mzalendo wa kweli, kuitetea haki kama alivyofanya Musa alipoona mtu ananyanyasika akaamua kusema nitasimama katika zamu yangu. Ukiwa unaomba, tunaomba Mungu akawaguse watendakazi wote wa serikali na watendakazi wa kila eneo, wakatende haki kwa kusimamia uzalendo wetu. Lakini ombi la mwisho kabisa, hata katika uzee wetu, hata kama mtu amekengeuka, uombe Mungu kwamba ninaomba nirudi niwe mzalendo wa kweli. Inua mikono yako juu, maana moyo wa mfalme ni watu walionao. Ukimwombea rais wetu, omba ukawe mzalendo wa kweli. Ukiombea Tanzania, omba Mungu akupe moyo wa uzalendo. Inua mikono yako na tuombe. Baba, katika jina lipitalo majina yote, ninakushukuru kwa neema ambayo umetupa kila Mtanzania, ukatupe roho ya uzalendo, ukatupe moyo wa uzalendo wa kupigana kwa ajili ya nchi yetu, wa kusimama katika zamu katika kila mmoja kwa nafasi yake. Ni maombi yangu kwa ajili ya kila mmoja wetu, nikikusii kila Mtanzania apate moyo wa kulipa kodi, maana maendeleo ya nchi ni kodi ya mwananchi. Nikikusii Mungu kaguse mioyo ya Watanzania waweze kutenda haki katika kila ofisi, maana hiyo ni jambo la uzalendo. Lakini zaidi ya yote, ninamwombea mama yangu na rais wa nchi ya Tanzania, maana moyo wa mfalme ni watu walionao. Inua mioyo ya Watanzania imgeukie Mungu na kusimama katika nafasi yao kwa moyo wa kizalendo. Aliyeomba kwa imani na aseme amen.
Haleluya! Historia imeandikwa Tanzania, na huu ni muujiza mkubwa ambao Bwana ameuachilia Tanzania. Tunataka tuombe kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kanisa ambalo linapaswa kukaa pamoja, na tunataka tuombee umoja huu ambao leo hii Bwana amefanya jambo jipya katika nchi ya Tanzania. Tuombe kwa ajili ya umoja wa kanisa, lakini tuombe kwa ajili ya umoja wa watumishi wanaolisimamia kanisa la Tanzania. Neema hii ambayo Bwana ameiachilia jioni hii ya leo, usiku huu wa leo, iendelee kudumu katika nchi ya Tanzania. Naomba uombe pamoja nami kwa mujibu wa Biblia katika ile Zaburi 133. Hebu sema maneno haya: tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sema tena nami maneno haya: tazama jinsi ilivyo vema mimi na wewe tukae pamoja kwa umoja. Na katika umoja ndiko ambako Mungu anaamuru baraka.
Tunatamani kanisa la Tanzania liwe ni kanisa lililobarikiwa. Tunatamani kuona watumishi wa Tanzania wakawe ni wale waliobarikiwa, na nchi ya Tanzania ikawe ni ile iliyobarikiwa, na viongozi wa Tanzania wakawe ni wale waliobarikiwa. Hebu fuatana nami katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, kanisa lako tunakuja pamoja, tukae pamoja, tunie mamoja, tuimbe pamoja, maana ziko baraka unazoziachilia katikati ya kanisa, katikati ya watumishi wako wa Tanzania. Tunie mamoja, tukae pamoja. Bwana Yesu, bariki taifa hili lililojaa umoja, lililojaa mshikamano, lililojaa amani na utulivu. Asante hata kwa ajili ya viongozi wetu wanaotuleta pamoja, wanaotuketisha pamoja. Na mwaka huu, e Bwana, tukanene neno moja, ili baraka zako zikawekwa katika nchi hii ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sema amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Niwaombe wazee wangu tukae sasa, wakati tumefikia hatua ya kwanza kumalizia. Watakaomalizia ni wazee wetu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wetu mkae wakati tunaendelea. Endelea baba.
Asante sana. Nimepewa eneo mbili. Ya kwanza nimepewa kuiombea muungano. Muungano wetu kati ya Tanzania na Tanganyika na Unguja au Zanzibar, tuendelee na hiyo umoja. Nisikilize ndugu zangu, katika bara la Afrika hii umoja wa Zanzibar na Tanzania au Tanganyika kimekaa na kimedumu kwa miaka 60. Karibu kila sehemu katika bara la Afrika walijaribu kuungana, lakini walishindwa. Lakini Mungu aliruhusu muungano huu liweze kuendelea mpaka leo. Tuna miaka 61 itakuwepo mwezi wa 4. Tunataka kuomba Mungu hii roho ya umoja kati yetu na Zanzibar liendelee. Unaamini hiyo? Kama huamini, sikilize. Nisikilize vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Bwana Yesu alipokufa msalabani, aliweka mkono mmoja huku na mkono mwingine huku. Wakati alikuja kwa ajili ya Wayahudi, lakini sio Wayahudi tu. Mkono mmoja ni kwa ajili ya Wayahudi, mkono wa pili ilikuwa kwa Gentiles, watu ambayo hawamjui Mungu. Lakini alipokufa akaleta watu pamoja, na wokovu ilikaja kwa Wayahudi na kwa ajili ya sisi ambayo hatukuwa Wayahudi. So ninaomba kwamba Mungu arejeshe na atushikamane Zanzibar na Tanzania tuwe kitu kimoja. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mbele ya kiti chako cha enzi. Kila roho ambayo imetumwa kuleta division kati yetu tunaivunja katika jina la Yesu. Nyinyi maroho, nyinyi maroho, nazungumza na nyinyi, unasikia? Kuanzia sasa roho ya kuleta utengano kati yetu na Zanzibar tunaivunja katika jina la Yesu. Tunaichukua damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani, ilete umoja, ilete upendano, ilete ushikamano kati yetu na Zanzibar katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Eneo la pili, naomba tuombe. Mungu wakati aliweka Adam katika bustani, hakuna mwanadamu alimwambia Adam kwamba hii ni embe, hii majani ni dawa. Hakuna mtu alimwambia Adam kwamba yule mnyama ni tembo. Lakini hekima ya Mungu alimpa Adam. Mungu alimpa hekima Adam kutambua. Leo hii vijana wengi tuko hapa Tanzania na Zanzibar, Lakini tunashindwana kwenye mawazo yetu kuhusu uchumi wetu. Shetani ameshika ufahamu wetu ili tusifanikiwe. Na ndio maana tumekubaliana na roho ya maskini. Mungu hajawahi kuumba mwanadamu awe maskini. Hajawahi kumuumba mwanadamu kuwa maskini.
Haleluya.
Tunakwenda kuvunja hiyo roho ambayo imekamata ufahamu za Watanzania liondoke, na Mungu awainue Watanzania wafanikiwe. Unaamini? Sema amen. Baba, katika jina la Yesu, hujawahi kuumba mwanadamu afanane na shetani. Uliumba wanadamu afanane na wewe, ambaye una hekima, ambaye unaweza, ambaye una akili ya ziada. Naomba Baba, hizi zimefahamu ambaye zimekamatwa, zimefungwa, wasiwe na akili timamu. Baba, tunaishusha leo katika mawazo ya kila Mtanzania. Kuanzia leo Baba, lete ufahamu ndani ya kila Mtanzania, abuni vitu, abuni mambo makubwa ambayo amesema macho hajawahi kuona, sikio hajawahi kusikia yale ambayo umeandaa kwa ajili ya wale ambao wanakupenda. Tunaomba Baba, roho ya utajiri, roho ya ufanisi, roho ya kubuni liingie ndani ya Tanzania katika jina la Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu, na wote useme amen.
Amen. Asante sana mzee wetu, asante sana. Nimuombe sasa Mheshimiwa Nabii wa Mungu Nicolaus Suguye uje usimame hapa, utatuongoza nawe kwa sala. Nimuombe mtumishi wa Mungu, mwalimu, kuhani Mwacha, naomba na wewe pia, karibu mtumishi wa Mungu. Karibu baba, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila pamoja na Bishop mlezi wetu, natambua uwepo wenu pamoja na maaskofu wengine na watumishi wa Mungu wengine. Nimepewa kuomba kwa ajili ya amani. Pasipo amani hatuwezi kufanya chochote. Yesu alisema, amani yangu nawaachieni. Kama kuna kitu cha umuhimu katika taifa ni amani. Kama hakuna amani hakuna maendeleo. Huwezi kufanya kazi kama hakuna amani. Huwezi kwenda shule kama ni mwanafunzi kama hakuna amani. Hata siasa haiwezi kufanyika kama hakuna amani. Tunahitaji amani. Tunaelekea kwenye uchaguzi, na kabla ya uchaguzi kutakuwa na kampeni. Tuombe Mungu kwamba amani ya Kristo itawale katika hii nchi. Lakini tuombe Mungu pia ulinzi wa malaika uonekane katika taifa letu, katika pande zote nne za Tanzania. Kusiwepo na adui hata mmoja atakayeweza kuingia katika nchi yetu. Tuombe. Hebu sema, Bwana Yesu. Sema kwa sauti ya imani. Sema, Bwana Yesu, tunaileta nchi yetu mbele zako. Tunaomba juu ya amani. Amani ya taifa hili iko mikononi mwako. Acha malaika zako walinde taifa letu. Adui yoyote kutoka mahali popote, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, atakayeinuka ili kuvuruga amani ya nchi yetu asifanikiwe kwa jina la Yesu. E Mungu, tunaomba kampeni zitakapoanza kuelekea uchaguzi ziwe kampeni za ustaarabu, kampeni za amani, ili uchaguzi huu tukavuke salama. Asante Yesu, kwa maana umesikia. Kwa umoja wetu tumepokea amani, ulinzi katika taifa letu, tutavuka salama. Na sisi wenyewe waombaji tutakuwa chanzo cha amani kwenye taifa letu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Na iwe hivyo kama tulivyoomba. Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Heshima na utukufu kwa Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi kwa kutukusanya hapa leo na kutufanya sehemu ya baraka kubwa ya maombi ya taifa letu.
Yes. Ndio.
Heshima kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan. Heshima kwa mwakilishi wake katika mkutano huu ambaye ni waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa Majaliwa.
Yes.
Heshima kwako Waziri Mkuu. Heshima pia kwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Albert Chalamila. Heshima kwa baba zangu wa kiroho ambao ni masinia katika umma ambao wako hapa leo. Heshima kwenu na nyenyekea sana mbele yenu. Heshima kwenu ninyi nyote watu wakuu sana mlioitwa na Mungu na kuaminiwa katika shughuli hii ya kuliombea taifa hili.
Amina.
Heshima kwenu nyote na ninanyenyekea sana kwenu. Nafasi niliyopewa katika kuliombea taifa hili ni kuhusu swala la ulinzi na usalama wa taifa letu, kuviombea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na sisi tunajua wazi ya kwamba amiri jeshi mkuu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, Alfa na Omega, aliyezifanya mbingu na nchi, mwenye majeshi ya mbinguni na majeshi yote ya duniani.
Ndio. Amina. Ndiyo.
Yeye ndiye mwenye kujua usalama wetu wa rohoni, usalama wetu wa mwilini na usalama wetu wa kila eneo.
Yes. Yes.
Amiri jeshi nambari 2 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekabidhiwa jukumu la ulinzi na usalama wa taifa hili na amekuwa kinara katika hilo.
Yes.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kulisimamia taifa letu kwa ajili ya ustawi na hatima ya Tanzania.
Ndiyo. Yes.
Sina muda mrefu wa kuendelea kuzungumza, ninaomba tuombe wote kwa pamoja kuliweka taifa letu mikononi mwa Yesu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ili kwamba Mungu aendelee kuwapa maarifa na ufahamu na ubunifu, awape hekima wakati huu wote ambao wamekabidhiwa jukumu la kuliongoza taifa letu, ili taifa letu liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa na ulinzi.
Amina. Ndiyo. Amen.
Mafanikio yanaanzia rohoni na uharibifu pia unaanzia rohoni. Na sisi tunajua baba wa ubaya wote ni Shetani pamoja na mawakala wake wote. Leo tunawalaani, hawatakuwa na nafasi tena katika taifa hili.
Yes. Amen.
Sema amina na Yesu apate kukubariki.
Amina sana.
Haleluya.
Inua sasa mikono yako mbele za Bwana, sema: E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unaishi milele, unatawala milele.
E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unaishi milele, unatawala milele.
Mkono wako ndio mkono pekee wa ushindi unaotenda maajabu na miujiza.
Mkono wako ndio mkono pekee wa heshima unaotenda maajabu.
Tunalileta taifa letu mikononi mwako, tunamleta rais wetu mikononi mwako, tunavileta vyombo vyote vya ulinzi na usalama mikononi mwako. Bwana, uvibariki na kuvilinda, uviongoze na kuvisimamia katika jukumu kubwa walilonalo la kuhakikisha ulinzi na usalama wa taifa letu unakuwa imara.
Yes.
Bwana, uwanyoshee mkono wako, waepushe na hatari na mipango yote ya maadui, wape Nguvu, uwape ujasiri, uwape uzalendo wa kuendelea kulipenda taifa letu na kuendelea kuwalinda Watanzania wote mmoja mmoja kwa nafasi waliopewa.
Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Yes we. Yes we. Yes. Yes.
Mungu wetu, wewe ndiye unayetawala milele.
Yes. Yes.
Tunayaweka haya yote mikononi mwako ili taifa letu liendelee kuwa salama na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viendelee kuwa mikononi mwako ili viendelee kulitunza na kulinda taifa hili kwa ajili ya ustawi na ile hatima kubwa ambayo uliotukusudia.
Ndiyo. Yes. Yeah. Yes we.
Katika jina la Yesu Kristo uliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amina.
Yes.
Amen.
Amina.